Fahamu Balozi Ali Karume kwa undani. Mwandishi ni Elvan Istanbul anayekuchambulia kuhusu taarifa za mwanasiasa huyu mkongwe wa visiwa vya Zanzibar, Abeid Amani Karume. Huyu ni mwanasiasa mkongwe aliyezaliwa tarehe 24 Mei 1950. Balozi Ali Karume aliwahi kuwa waziri wa miundombinu, mawasiliano na usafirishaji katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Balozi Ali Karume ni mtoto wa rais wa kwanza wa Zanzibar, Sheikh Abeid Amani Karume. Kumbukumbu zinaonyesha alijiunga na Chama cha Mapinduzi miaka ya 70. Balozi Ali Karume ameoa na mke wake ni Hulda S. Karume, ambaye wote wawili kwa pamoja walifunga ndoa mwaka 1971. Wamebarikiwa kuwa na watoto wanne ambao ni Amani Karume, huyu alizaliwa mwaka 1971. Aisha Karume alizaliwa mwaka 1973. Athmani Karume, huyu naye pia alizaliwa mwaka 1973. Saidi Karume alizaliwa mwaka 1976. Balozi Ali Karume alipata elimu yake kwenye taasisi mbalimbali. Elimu yake ya shule ya msingi na sekondari, lakini pia alipata elimu yake ya chuo katika chuo cha Lumumba mpaka mwaka 1969. Safari yake katika utumishi wa umma na elimu ya juu. Alianza kazi kwenye taasisi ya biashara ya Zanzibar ZSTC mwaka 1969 hadi mwaka 1970 kama meneja msaidizi na baadaye mwaka 1972 alipandishwa cheo na kuwa meneja mkuu wa taasisi hiyo ya biashara. Kuanzia mwaka 1972 hadi mwaka 1978, Balozi Ali Karume aliteuliwa kuwa naibu waziri Wizara ya Biashara, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwaka 1978 Balozi Karume aliacha kazi na kwenda kujiongezea elimu ya juu nchini Marekani, Chuo Kikuu cha Columbia, na kuhitimu masomo yake mwaka 1984 na alirejea nchini mwaka 1985 kwenye utumishi wa umma. Kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1989, Balozi Karume alifanya kazi kama afisa wa ubalozi mwenye ubalozi wa Tanzania nchini Ubelgiji na baadaye kuhamishwa kwenye ubalozi wa Tanzania nchini Marekani, Washington DC, kama balozi mdogo ambako alihudumu mpaka mwaka 1993. Mwaka 1993 hadi mwaka 1996 Balozi Karume aliteuliwa kuwa afisa mwandamizi na mkurugenzi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, akishughulikia kuunganisha na kuratibu balozi za Tanzania zilizoko nchi za Jumuiya ya Ulaya na Marekani. Mwaka 1996 hadi mwaka 2000 Balozi Karume aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji, akiwa pia anasimamia nchi za Uholanzi, Luxembourg. Kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2006 Balozi Karume alihudumu kama balozi wa Tanzania nchini Ujerumani, Uswisi, Polandi. Muda huo huo pia alikuwa anaratibu ushirikiano wa nchi ya Tanzania na mataifa ya Vatikani, Australia, Czech Republic, Slovakia, Hungary, Romania, Bulgaria, Pia kipindi hicho Balozi Karume alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Mabalozi wa Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2006 mpaka mwaka 2011. Balozi Karume alihudumu nchini Italia kama balozi wa Tanzania nchini humo. Pia muda huo huo alikuwa anasimamia ushirikiano wa nchi ya Tanzania na nchi za Uturuki, Ugiriki, Slovenia, Siprasi pamoja na Malta. Pia kipindi hicho Balozi Karume alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Mabalozi katika mataifa ya Jumuiya ya Umoja wa Bara la Afrika. Baada hapo Balozi Karume alirudi nyumbani na Rais Dr. Mohamed Shein alimteua Balozi Karume kuwa waziri kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambapo alihudumu kama waziri. Awamu ya sasa ya Dr. Ali Hassan Mwinyi, Balozi Karume alionyesha wazi kwamba haridhishwi na serikali hii na ametoa kauli kali zilizofanya aujiwe na Chama cha Mapinduzi. Balozi Karume amefukuzwa kwenye chama cha CCM